Nihurumie ya Killy ni ngoma ambayo ameitoa baada ya kuwa ametoka Konde Gang. Ni ngoma ya kwanza akiwa nje ya Konde Gang. Sasa mapokezi ya ngoma hii yamekuwa ni mazuri sana kwa sababu ukiangalia ni ngoma ambayo ameitoa akiwa nje ya lebo, na tunafahamu kwamba pengine msanii anapokuwa katika lebo fulani akijitoa, anapoachia ngoma zake kuna uwezekano sana wa kufanya vibaya, lakini pia tunaona kuna ambao wanatoka nje ya lebo na wanafanya vizuri. Kwa hiyo Killy ametuonyesha kwamba bado ana nguvu katika mtaa, bado uwezo wake unaweza kuzungumza na ngoma zikaenda vizuri. Ukienda kwenye ukurasa wa Boomplay, wao wametoa taarifa ya ngoma hii kwamba imekuwa ni ngoma kali ya wiki iliyopita. Wimbo wa wiki Nihurumie. Na hapa wameshare picha ya Killy, alafu kwenye caption imeandika wimbo wa Killy Nihurumie umechaguliwa na mashabiki kuwa wimbo mpya mkali wa wiki iliyopita. Kwa hiyo utaona kabisa mashabiki wao wenyewe wameuchagua wimbo huu wa Killy Nihurumie kuwa wimbo mkali wa wiki iliyopita, wimbo wa wiki Nihurumie. Na hii ni ishara ya kwamba watu wameukubali na hakuna ubishi kwamba Nihurumie ni ngoma kali sana. Kwa hiyo tunaona kabisa mapokezi yamekuwa ni makubwa. Hii ina maana hata kwa msanii pia inampa nguvu na kuona bado watu wanakubali kile ambacho anakifanya. Hongera sana kwa Killy na ngoma yako Nihurumie, bonge moja la ngoma. Niambie mtazamo wako ni upi, na pengine unaisikiliza Nihurumie ukiwa wapi? Tuambie kwenye sehemu ya comment, na kubwa kabisa salia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.